Yote kwa yote nitoe salamu kwa timu yangu Simba. Kesho watacheza bila mashabiki, lakini wajue zaidi ya milioni 10 tutakuwa tupo kwenye TV, tupo nyuma yao. Tunatakia ushindi, wajue wanapigana kwa sababu yetu sisi, na sisi tuko nyuma yao siku zote, wakituhitaji muda wote tutakuja. Na chengine ambacho kipo pia, nitoe hii ni kama angalizo kwa mashabiki wenzangu wa Simba, chochote kile ambacho tutakifanya kwa kuvunja sheria kitakuja kutukosti sisi wenyewe na timu yetu. Huko nyuma tulifanya makosa, timu yetu imetoa pesa nyingi sana kwa kulipa fine na tumefungiwa mchezo wa kuja kuona timu yetu nyumbani. Kwa yote kwa yote tujifunze kwa hili lililotokea, ndugu zangu, tujaribu kubalance hasira zetu na furaha zetu. Yote kwa yote, timu yetu Simba nguvu moja.
Unaiona Yanga ikifika mbali kwenye michuano ya kimataifa?
Siwezi kusema hivyo.
Asante.
Mwarabu, dakika 90.
Naam.
Mtani wako Young Africans anaondoka na ushindi. Ulikuwa ni mchezo namna gani kiufundi, namna ulivyoutazama?
Kitu kikubwa sana kilichonileta hapa, of course ni mpenzi wa soka, lakini kitu kikubwa sana kilichonileta hapa ni kuja kumwangalia Azizi Andambwile. Yes, nimejiridhisha ni kijana hatari sana na anazidi kuwa, kila siku anazidi kukua. Leo touch 45, pasi zilizofika 35, mipira juu kapambana minne, miwili kashinda, tackling 3, faulo 2 na on target 2, moja goli. Ana deserve kwa man of the match kwangu mimi.
Ndio, ana deserve.
Yeah.
Mwalimu wa Young Africans Romain Folz, wanasema mfumo umekubali. Namna ambavyo ulivyotazama mpira, umeona mfumo wa Young Africans umekubali kwa sasa?
First half wali struggle sana. Inaonekana Young Africans wakimkosa Dumbia pale kati, wanapata ugumu sana kwenye kutuliza timu na kuwafungua wapinzani, kwa sababu hata midfielder watatu waliopangwa leo ambao ni Azizi, Mudasiri na Duke Abuya, hawana uwezo wa kufungua wapinzani. Wao ni walikuwa wanapiga pasi fupi na kuelekea chini, au ukiona amezidiwa sana kupiga pasi pembeni. Lakini mwalimu aliliona hilo, lakini kwenye benchi la ufundi hakuwa na mchezaji ambaye anaweza kufungua. Akaona ni bora aingize winga asilia ambao Edmund John na Chikola. Alijaribu kwamba kuwafungua sasa wapinzani, maana uwanja ulifinya, kuwafungua wapinzani ili tuweze kutumia mipira pembeni, waweze kupiga cross. Kwa dakika za mwanzo ya kumlipa akaona abadilishe striker tena, amtoe Dube amuingize Boyeli. Kitu ambacho kilimsaidia Pacome. Pacome ndo alikuwa sasa man of them, alikuwa playmaker pale. Pasi ya kwanza, ya pili, ya tatu kaingia kambani.
Ndio.
Mchezaji mzuri anahitaji nafasi nyingi.
Nini kilibadilika kipindi cha pili ambavyo tofauti Young Africans walivyocheza na kipindi cha kwanza?
Kipindi cha pili, kwa sababu
Kipindi cha pili Young Africans walionekana wakicheza sana tofauti na kipindi cha kwanza. Nini kilibadilika? Ni mabadiliko ya mwalimu?
ni mabadiliko ya mwalimu, kwa sababu mwalimu alianza na midfielder watatu wote hawana sifa ya kufungua timu pinzani. Wote walikuwa wanapiga pasi chini chini, wanakaa karibu, wanashindwa kufungua uwanja, lakini kwa sababu second half mwalimu hakuwa kwenye benchi la ufundi, hakuwa na wachezaji ambao kama Dumbia na wengine, kwa hiyo akaona bora atumie wale mawinga asilia ambao Chikola na Edmund John ili waweze kufungua upinzani pembeni, tuweze kutumia mipira mirefu ili fullback wake waweze kurudi nyuma.
Ndio. Nini walikosa Wiliete?
Wiliete nafikiri kwanza moja ni pressure. Yanga amemzidi Wiliete kila kitu. Yaani kuanzia na kitu kikubwa ambacho Yanga pia ameingia uwanjani nacho na confidence ya kutosha ni ushindi wa goli 3 bila ugenini. Hicho ni kitu kikubwa sana. Na Wiliete lazima aogope kwa sababu yoyote unakutana mpinzani ambaye amekupiga kwako goli nyingi sana, hata ukija kwake ni lazima uanze kumsoma kwanza kabla ya kufunguka.
Ndio. Kesho mnyama Simba yuko hapa kibaruani, timu yako hiyo. Inaenda kuwa ni mchezo namna gani? Ugenini mliweza kushinda goli moja.
Nafikiri Simba imebadilika, sio ile Simba ambayo walikutana nao kule. Kuanzia benchi la ufundi mpaka mwalimu, kila kitu umebadilika. Nafikiri kesho tutakuwa na mchezo mzuri. Timu yangu Simba nguvu moja. Mtacheza wenyewe kesho uwanjani, lakini jua zaidi ya milioni 10 washabiki tuko na nyie, tuko tunawaangalia. Sisi popote mnapotuita tutakuja. Hatuna namna, ni kwamba ni sheria tayari na ni makosa yetu sisi washabiki tulifanya hivyo. Tunaomba radhi mimi kama shabiki wa Simba, naombea radhi mashabiki wenzangu kwa chochote kilicho kwenye chochote ambacho kilichotokea mpaka mmepigwa fine hela nyingi, hizo hela zingeweza kusaidia kulipa mishahara na kufanya kitu kingine. So natoa pia salamu na onyo kwa mashabiki wenzangu kwamba tujaribu kubalance hasira na furaha ili tusije tukaikosti timu yetu tena kama kesho nacheza bila mashabiki, lakini wakiwa uwanjani bila mashabiki, lakini wajue nyuma ya nje ya uwanja tuko pamoja nao.
Bwana, wewe ni shabiki wa klabu ya Simba.
Ndio.
Azizi Andambwile anapocheza kwenye kikosi cha Yanga sasa, kwenye chani timu yetu ya taifa ilikuwa inakosa kiungo wa chini ambaye apati na Kagoma.
Namna ulivyomtazama Azizi Andabwile, sasa ni wakati sahihi kuitwa kwenye timu ya taifa na kupewa nafasi kwenye sehemu ya kiungo ambayo kwenye CHAN ilikuwa tatizo sugu kwa Taifa Stars.
Ukiitwa timu ya taifa hata kama hujacheza ni moja uwezo wako umeonekana. Yes, kwa sasa ana deserve kuitwa. Anafaa kuitwa kwa sababu nimejiridhisha leo ni mechi ya tatu namwangalia kwamba anawafanya Dickson Job na Baka kurelax. Yani kwamba hawapi pressure. Ni kitu ambacho yeye anachonga. Ukimwangalia Azizi anavyocheza, yeye mipira dead ball ndio utamuona ndani ya box. Nje ya hapo utamuona yuko na walinzi wake. Kwa tachi 45 sio kitu rahisi. Pasi 35 zilizofika, tackling 2, foul 3, hakuna yellow card, on target 2, goli 1, mipira ya hewani 4, umeshinda miwili. Kwa nini asiwe man of the match? Mimi na wewe tunajiuliza kwa nini asiwe man of the match?
Kwa nini?
Haiwezi, hakuna kisingi, lazima kwangu mimi anafaa kuwa man of the match. Sijui kwa wengine. Na nilitoka huko nyumbani kwa sababu ya kuja kumwangalia yeye. Yes.
Unaona akienda kumechi na Kagoma timu ya taifa? Kwa namna kwa fikira zake alivyocheza na kumwangalia Kagoma kidogo.
Ni kila mwalimu kila mwalimu ana mfumo wake na kila mwalimu anahitaji mchezaji kwa matumizi yake. Kagoma na Azizi wote ni namba 6. Inategemea na mwalimu anakutana nani na kitu gani ambacho anakihitaji. Kuna mechi unaweza kumtumia mtu fulani au kuna mechi unaweza kuwatumia wote wawili. Inategemea na mwalimu kitu gani anahitaji kutoka katika hao wachezaji kwenye hiyo mechi.
Asante.
Jinsi ulivyoangalia Young Africans, mwalimu Romain Folz ataendelea kuishi mpaka Christmas.
Nilisema juzi, kwa sasa mwalimu yoyote anapokuja mpya kwenye timu kubwa, kitu cha kwanza anachokiangalia pointi tatu muhimu, ushindi. Alafu taratibu yale makosa yanaonekana, anarudi mazoezini kurekebisha kidogo kidogo. Timu haiwezi mwalimu akaja leo kesho ikaonekana imecheza vibaya, kesho kutwa ikacheza vizuri. Hapana, timu haiwe hivyo. Timu ni wachezaji, wachezaji lazima wakae pamoja ili wacheze waweze kuelewana. Kuna movement, kuna mikimbio, kila kitu lazima tujue hivyo. Alafu hii timu kila ukiona inazidi kubadilika kila siku. Hakuna siku, hakuna hata mechi moja ambayo kikosi kilichoanza na hiko kikaanza hicho hicho. Kwa mwalimu anajaribu kutafuta first 11 yake na kila mwalimu ana mipango yake. Wewe unaweza kumuona Max ana deserve kwa sehemu fulani, mwalimu kumbe anaamini Chikola anaweza kaa sehemu fulani. Kwa kila mwalimu ana mfumo wake. Mimi namwamini, ni kocha mzuri, amepita sehemu nyingi, mzoefu, ana uzoefu wa kwenda nchi nyingi, kafundisha timu nyingi, hata kama nyingine alikuwa msaidizi, lakini bado wampe muda Yanga kwamba kitu muhimu kwamba anashinda mechi.
Vipi kuhusiana na Wiliete FC, jinsi ambavyo umewaona?
Willet. Willet bado ni